Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye Sheikh wetu Shk.Khamis ambaye siku ya leo atatupeleka zaidi kuhusiana na swala zima la udhu na pia kufahamu mengi kuhusiana na swala zima la tayammum, na tukirudi kwake tutaweza kufaidika na mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena.
Asantum.
Ni muda lakini alhamdulillah kuwa na wewe tena ni furaha zaidi.
Alhamdulillah, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa pamoja tena.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na tukielekea katika mada yetu ya leo inshallah Sheikh, naamini katika mada iliyopita ama tuseme katika kipindi kilichopita tuliangazia swala zima la udhu na pia ukatuelezea kuanzia mwanzo step by step kuhusiana na udhu, na katika awamu hii naamini kuna mengine pia kuhusiana na udhu ilikuwa hatujamalizia, na tunataka kuangazia mambo yanayotengua udhu ni yepi tuweze kufahamu, maana inaweza kuwa mtu amefanya kitu fulani la hajui kama hichi kitu kimemharibia udhu wake. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watazamaji wetu wapendwa na dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni fursa nyingine tunajumuika katika kipindi hiki, kipindi cha Ijue Dini Yetu.
Naam. Ndiyo.
Na maudhui ambayo tulikuwa tunazungumzia ilikuwa ni kuhusiana na wudhu.
Naam.
Nafikiri hapo nyuma tulijaribu kuzungumzia jinsi ya kutawadha. Leo insha Allah, kwa haraka haraka napenda nigusie mambo ambayo yanatengua wudhu, mambo ambayo yanabatilisha wudhu, mambo ambayo na invalidate wudhu.
Naam. Ndiyo.
Yaani ni mambo ambayo mwenye kutawadha lau atayafanya au yatamtokea, basi inakuwa wudhu wake ni batil, na kama atahitajika kufanya jambo ambalo linahitajia wudhu, inabidi atawadhe tena yanapofanyika mambo haya.
Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo.
Kwa haraka haraka nikianza na jambo la kwanza na la pili, mafukaha wamechanganya haya mambo mawili, wameita ni la kwanza na la pili.
Naam. Naam.
La kwanza ni kutokwa na haja ndogo na la pili ni kutokwa na haja kubwa.
Ndiyo. Naam.
Lau mwenye kutawadha atatokwa na haja ndogo au haja kubwa, basi wudhu wake unakuwa umetenguka, na kama atalazimika kufanya jambo ambalo linahitajia wudhu, itabidi afanye nini?
Naam.
Itabidi atawadhe tena. Naomba nizungumzie kitu hapa katika haya mambo mawili.
Naam.
Kuna umaji umaji unaotoka kupitia hasa hasa kupitia kwenye njia ya haja ndogo. Je, yale maji maji yasiyokuwa haja ndogo yana hukumu gani?
Naam.
Haya maji maji yanatoka katika nyakati tofauti tofauti.
Ndiyo. Naam.
Kuna maji maji ambayo yanatoka baada ya mtu kujisaidia haja ndogo.
Naam.
Je, hukumu yake ni nini?
Naam.
Lau kwa mfano mtu ataenda kujisaidia alafu baadaye ayaone haya maji maji haya, labda ameenda ametawadha, halafu akiangalia hivi kwenye sehemu yake ya haja ndogo kuna haya maji maji haya. Je, amevunja tena wudhu au ni vipi?
Naam.
Kwa ufupi tu maji haya yako aina tatu na yana majina.
Naam.
Maji maji ya kwanza yanaitwa madhi au wadhyun Kiarabu. Haya ni maji maji ambayo yanatoka kupitia sehemu ya haja ndogo kabla ya manii. Kabla ya manii kutoka, kuna maji maji huwa yanatangulia, kwa sababu manii sehemu yake yanakuwa yana sifa zake, yana nani gani, lakini kabla hayajatoka kulikuwa na maji maji haya huwa yanatoka.
Ndiyo.
Je, ikiwa kwa mfano nimetawadha na hali hii imenipata kabla ya kutokwa na manii, nikatoa haya maji maji haya, haya maji je, yanatengua udhu au hayatengui udhu? Kifikihi ni kwamba hayatengui udhu.
Haya maji maji haya. Maji maji ya pili yanaitwa wadii. Ya kwanza ilikuwa ni wadhi, haya ni wadii.
Mm. Mm.
Maji maji haya ni yale maji yanayotoka baada ya haja ndogo. Kwa mfano mtu ameenda chooni, ameenda kukidhi haja ndogo, alafu labda akaruda akatawadha, alafu baadaye amejitoharisha, baadaye akapata kwamba kuna maji maji haya.
Naam. Naam. Mm. Ndiyo.
Je, yanakuwa udhu wake umetanguka tena?
Mm. Naam.
Maji haya yana pande mbili.
Mm.
Ikiwa yule mwenye ambaye ameenda haja amefanya kitu kinaitwa istibra.
Mm. Mm.
Istibra ni kujikamua baada ya kumaliza haja ndogo au kujikohoza kohoza baada kwa kina dada.
Naam. Mm. Ndiyo.
Kama amefanya vile na baadaye akaja kayaona haya maji maji, basi hayana tatizo.
Naam.
Lakini lau kama alikuwa hakufanya istibra, alafu aje apate aina hii hii ya maji, basi udhu wake utakuwa umetenguka.
Mm. Itakuwa basi imetenguka.
Maji ya tatu yanaitwa wadhiyun. Kuna madhi, kuna wadii na kuna wadhi.
Mm. Mm. Mm.
Haya maji, majina hayo, majina yako hivyo.
Mm.
Na haya maji maji haya ni yanayotoka sasa baada ya manii. Kuna yale ya kabla ya manii na baada ya manii.
Mm.
Kwa mfano mtu ametoka na manii, ameenda ameoga vizuri, amefuata utaratibu wote, alafu baadaye akapata kwamba kuna majimaji katika sehemu ya njia ndogo na haja ndogo.
Ndiyo.
Haya majimaji aina haya pia hayabatilishi udhu. Nitaka tu niweke wazi katika haya. Jambo la pili linalotengua udhu ni kutokwa na upepo kupitia kwenye sehemu ya haja kubwa.
Naam.
Unapotokwa na upepo, sawa huu upepo uwe una sauti au hauna sauti, sawa uwe una harufu au hauna harufu, huu upepo unakuwa unatengua udhu.
Mm. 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 Naam. Mm.
Hilo ni jambo la tatu.
Mm.
Sababu jambo la kwanza na la pili, kwenda haja ndogo na haja kubwa.
Mm. Ndiyo.
Tatu, kutokwa na upepo.
Mm.
Jambo la nne ni usingizi ambao utashinda hisia mbili, ya kuona na ya kusikia.
Mm.
Yaani lao kama mtu atakuwa ametawadha halafu akapatwa na usingizi akalala ule ambao hajui kunaendelea nini wala haoni, basi
Hili sana sana haswa hutokea pale msikitini, kuna wakati wa Juma, watu mawaidha yanaendelea, kuna ule usingizi unampata tu ghafla na alikuwa ashatawadha.
hasa ya ni kweli hasa hasa mambo ni mengi unajua.
Naam. Naam.
Mtu anaweza kupitiwa hasa hasa kwa mfano katika wakati wa Juma anasikiza hutuba ya imam kabla sala, akapitiwa kiasi cha kwamba ikapita kipindi akawa hafahamu kunaendelea nini, na hii hutokea mara nyingi, ikawa hafahamu kunaendelea nini.
Ndiyo. Naam. Kweli? Mm.
So anapogutuka anakuwa anashindwa kuunganisha, hata hotuba ya imamu anashindwa kuunganisha.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa hali kama hii inatengua udhu.
Naam.
Ina maana kama utagutuka katika hali ile, nenda ukatawadhe tena, halafu ndio urudi msikitini uendelee na ibada.
Mm. Fanya ibada. Naam.
Jambo lingine ambalo linatengua udhu ni kila kinachoondoa akili. Kila kinachoondoa akili kama vile kuzimia. Sababu unapozimia unakuwa hufahamu kile kipindi cha kwamba umezimia, unakuwa hufahamu, unakuwa hauna akili, hauna ufahamu wowote yoyote.
Lolote haujui kinaendelea, ndiyo.
Kwa sababu hata afadhali mwenye kulala anaweza akaota, akiamka anaweza kukumbuka, lakini mwenye kuzimia sidhani kama mwenye kuzimia anaweza nani yoyote.
Mm. Hawezi.
So hali kama ile inakuwa inaondoa akili. Kwa hivyo hali pia ile inafanya nini? Inatengua udhu.
Mm.
Hali nyingine ni kuwa mwenda wazimu.
Ndiyo.
Kwa mfano kama kuna wale watu ambao kuna wazimu unawakujia kwa muda fulani. Kwa mfano ndani ya dakika 5 akili yake imechange, alafu baadaye ikarudi.
Mm. Inabadilika.
Sasa wakati ule ikisha change na kama alikuwa na udhu, ikirudi sawa, anatakana atawadhe tena.
Mm.
Au mlevi, mtu ambaye yuko kwenye hali ya ulevi, amelewa yani.
Mm.
Pia hali ya ulevi inafanya nini? Kwa sababu hali ya ulevi inaondoa akili, yani akili haiwi vizuri, haifunction vizuri akili unapokuwa umelewa.
Naam.
Kwa hivyo jambo kama hile pia nalo linafanya nini? Linatengua udhu.
Naam.
Jambo lingine la sita ambalo linatengua wudhu ni kitu kinaitwa istihadha, hasa hasa istihadha ya katikati na istihadha ndogo. Istihadha ni hii ni damu miongoni, kwa sababu tuna kwa wanawake ambao hii inaitwa ni damu ya ugonjwa, ni damu ya ugonjwa.
Kwa wanawake. Ndiyo.
Sasa damu hii iko aina tatu, kuna nyingi,
Na chache.
kuna ya katikati na chache.
Na
Sasa kwa mfano nyingi, mwenye kutoka na istihadha sio kwamba anazuiwa kutofanya ibada, la hasha, lakini kuna utaratibu wake.
ndiyo.
Kwa mfano kama anayetoka na damu nyingi, hedhi nyingi, I mean istihadha nyingi, anakuwa lazima aoge ghusul kila kabla ya yeye kuswali.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Istihadha ya katikati na chache, mwenye kutokwa na hii damu anaruhusiwa kuswali, lakini katika kila sala lazima afanye nini? Atawadhe. Lazima atawadhe. Ikitoka ile damu lazima atawadhe.
Ndiyo.
Kwa hivyo hili nalo linafanya nini? Linatengua wudhu. Then jambo lingine ambalo linatengua wudhu hapa zimechanganywa,
Naam.
kila lenye kusababisha ghusul, kila jambo ambalo linasababisha ghusul linafanya nini? Linatengua automatically, linatengua nini? Linatengua wudhu.
Naam.
Ijapokuwa linapotokea hili jambo, yule mwenye kutokea na hili jambo anatakana aoge ghusul.
Ndiyo.
Kwa mfano janaba, mtu anapopatwa na janaba, kama alikuwa na wudhu, automatically wudhu unakuwa umetenguka, na ili kuwa tahara, kuwa msafi tena, anatakana afanye nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Aoge ghusul.
Ndiyo.
Kuna details zake za, kuna baadhi ya ghusul zinatosheleza wudhu, kuna zingine hazitoshelezi wudhu, hatuko sehemu yake katika hii.
Ndiyo.
Then swala lingine ni hedhi, damu ya mwezi ya wanawake. Pia hii nayo inafanya nini? Inatengua wudhu, kwa sababu hii inapotoka, mtu anapotoharika, yani ili kurudia ibada anatakana aoge ghusul. Vile vile nifas. Nifas hii ni damu ya uzazi.
Ndiyo.
So inapotokea hii damu ya uzazi pia nayo inafanya nini? Inatengua wudhu.
Udhu.
Na ndio maana kila lenye kuwajibisha ghusul. Kuna baadhi ya mafukaha pia wameorodhesha kugusa maiti kabla hajafanya nini?
Pia na
Kabla hajaoshwa, akiwa amepoa na kabla hajaoshwa, hajafanyiwa ghusul.
Naam.
Pia ni swala ambalo linawajibisha ghusul. Hiyo katika mafukaha wanakubaliana kwamba linasababisha ghusul, na vile vile pia limehesabika kwamba pia ni swala ambalo linafanya nini? Linatengua wudhu.
Na kama atakuwa yule maiti ashaoshwa, ashaweza kuoshwa na ukaenda ukamgusa,
Hatengui wudhu wala hasababishi ghusul.
kwa sababu atakuwa ashataharishwa.
Na ndio maana kuna wanasema kwamba maiti baada ya kupoa na kabla hajafanyiwa ghusul, lakini ikiwa bado iko moto moto, ndio ameshakata roho tu saa kama hii, pia haina tatizo.
Naam.
Lakini akishapoa halafu kabla hajafanyiwa ghusul, ukimgusa basi ni lazima, ili uwe tahiri tena, lazima ufanye ghusul.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo haya kwa ufupi ndio mambo kadhaa ambayo yanabatilisha udhu, ambayo yanavunja udhu. Lau mwenye kutawadha atatokewa na mambo haya, basi namlazimu tena yeye kwenda kutawadha.
Mwezi. Naam, mashallah, mashallah. Shukran sana Sheikh. Na kabla tumalizie malizie katika kipindi cha kwanza, kuna mtu labda atakuwa ametawadha vizuri sana akamaliza, lakini akaja labda akajikata mahali damu ikatoka.
Naam.
Je, ule udhu utakuwa umetenguka ama bado anaweza tu futa akapasafisha na akaendelea na ibada yake?
Hayo ni maswali ambayo huwa yanaulizwa sana na watu wanakuwa wanashtabih, wanachanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Kwa mfano lao mtu ametawadha halafu akapatwa na najis.
Ndiyo.
Najis.
Ndiyo.
Kwa mfano mmetawadha kwenye mkono wangu, baadaye nikaona kinyesi kwenye mkono wangu. Je, ninakuwa sina wudhu au hukumu yake ni ipi?
Ndiyo.
Ukweli ni kwamba udhu unakuwa haujatenguka, isipokuwa tu unatakana upataharishe pale mahali. Vile vile kukatwa na kitu cha kutoka damu. Unapotoka damu na ukiwa umetawadha, lile jambo la kutoka na damu si jambo ambalo linatengua udhu, isipokuwa tu utahitajika kwamba upataharishe pale mahali, kwa sababu damu ile ni najis.
Ndiyo. Ndiyo.
halafu uendelee na ibada yako.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Sheikh. Natumai yote ama mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kufaidika katika hiyo awamu ya kwanza na kuelewa fika kwamba ni mambo gani ambayo yanatengua udhu, na pia umeweza kuelezea mwafaka zaidi kuhusiana na mambo mengi ambayo yanasababisha udhu kuweza kutenguka. Na mwacha chukua mapumziko, tukirudi tutaendelea kuendelea zaidi. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Shk.Khamis umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi.
Shukran.
Mimi nikiwa mojawapo ambaye nimeweza kufahamu mengi ambayo naamini pia wewe utakuwa umeweza kupata mawili matatu na kujifunza kupitia hapo. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kufahamu ni mambo yepi ambayo yanabatilisha udhu. Tumeweza kufahamu mambo yepi ambayo wewe kama mtu ambaye unataka kutawadha unafaa kuyafahamu, na ukiyafanya unajua kabisa hili jambo litaweza kutengua udhu wako. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, tutaenda kufahamu zaidi kuhusiana na dua. Dua ambazo wewe unaitaka kwenda kutawadha unapaswa kuzifahamu, ambapo anakwambia ndio Sheikh alituambia katika kipindi kilichopita, unaweza sema hata bismillahir rahmanir rahim na ukaendelea na udhu. Lakini pia kuna dua zaidi, utafahamu pia faida zake. Ujue labda kuna kitu ambacho unajua ukisema ama dua fulani ukisema iko na faida gani, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Kurudi kwako Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu tena Sheikh.
Ahsantum.
Na kabla tuendelee na hii ni mada yetu ya dua ya kama mtu anapotaka kuchukua udhu, kunradhi, kuna hili swala la kwamba kuna wanyama kama vile tuseme mbwa majumbani, kuna watu wanaweka mbwa na ukitamaki ni mnyama ambaye siku hizi watu wanaweka kama ulinzi, ama mtu utakuta maybe ako na mnyama kama huyo tu amemweka kama ile, mtu tu anamuita kama pet.
Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa kuna mtu atakuwa labda ameshika udhu, alafu labda akaenda akapita akagusana na ngozi ya yule mnyama, ipi hukumu yake?
Mnyama kama mbwa. Mnyama kama mbwa katika sheria ya Kiislamu inaitwa ni ainun najis, yani yule mbwa mwenyewe ni najis.
Naam.
Ijapokuwa Uislamu haujatuharamishia kuweka mbwa, hasa hasa mbwa wa kuwinda na wa ulinzi.
Naam. Ndiyo.
Mbwa wa kuwinda na wa ulinzi.
Ulinzi.
Sasa ikitokea kwa mfano uko na mbwa, kwa sababu kwa nini Uislamu hii ni kwa fikra yangu najaribu kwa nini umesema kwamba mbwa wa kulinda na wa kuwinda? Mara nyingi hawa mbwa wa kulinda na kuwinda huwa hawakai nyumbani, wanakuwa wana sehemu zao nje.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ikitokea kwamba mtu aliyetawadha akaweza kugusa na huyu mbwa, ni wakati gani anahesabikana kwamba amepata kitu cha kwanza?
Ndiyo.
Lazima ijulikane kwamba haitengui wudhu.
Ndiyo.
Lakini hapa tunazungumzia kwamba je, yule mtu atakuwa amenajisika au hajanajisika?
Naam.
Je, amepata najis au hajapata najis?
Ndiyo.
Atapata najis ikiwa mmoja wao baina ya yule mtu au ile nguo kwa mfano iliyogusana na mbwa bwana yao ina umaji umaji kiasi cha kwamba unaweza ukahamisha upande wa pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa kuna umaji umaji ambao utahamisha upande wa pili, basi inakuwa tunaita ni mutanajis, hiyo nguo inakuwa imenajisika.
Ndiyo. Naam.
Lakini kama ni kavu haina tatizo.
Ndiyo. Mashallah, mashallah. Maana najua ni wengi ambao waweza kuwa mtu mpenzi mtazamaji haizi fahamu. Kuna mtu labda nyumbani kunaye mbwa kama yule, na unajua watoto siku hizi mtu akitoka mara mbwa ashamkimbilia, ashaanza kumrambaramba nini na nini. Kuna ule ufahamu ambao wengi kuhusiana na haswa ile swala la najis la mbwa, watu utakuta linawapa matatizo zaidi.
Hasa hasa mbwa huwa anapenda kunusanusa sana na anapenda kulambalamba.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa anaponusa ile pua ya mbwa mara nyingi inakuwa iko maji maji. Kwa hivyo most likely ni kwamba anaponusa kitu akikigusa na ile pua yake, bila shaka kinakuwa najis.
Ndiyo. Itakuwa najis.
Na anapokulamba pia, kwa sababu ni umaji umaji unakuwa unapatikana pia inakuwa ni najis.
Ndiyo. Mashallah, shukran sana. Naam, tukielekea katika mada yetu ya pili ni kwamba tunataka kufahamu ama mpenzi mtazamaji afahamu dua ambazo anaweza zisoma anapotaka kushika udhu ama pia baada ya udhu. Naam.
Naam, katika vipindi vyetu vilivyopita tulijaribu kugusia mambo ambayo ni sunna, ambayo ni mustahabu kuyafanya katika wudhu.
Ndiyo. Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo ni mustahabu, ambayo ni sunna, ambayo yamependekezwa kuyafanya katika wudhu ni kusoma dua maalum katika kila hatua.
Ndio. Naam.
Kuna dua maalum katika kila hatua ambazo zimependekezwa, si wajibu, ni sunna.
Naam.
Lakini kama tunavyojua kwamba wajibu, swala la wajibu inakuwa ile ni lazima tufanye.
Naam.
Sunna mara nyingi huwa ndio inaongeza kikapu chetu cha mambo mema.
Ndio. Naam.
Mara nyingi istihbab, mambo ambayo ni mustahabu, mara nyingi hayo ndio huwa yanaongeza kikapu chetu cha mambo mema. Kwa hivyo ningeomba katika dakika hizi chache nijaribu kugusia baadhi ya dua ambazo zimepokewa kutoka kwa maimamu,
Naam. Naam.
zile ambazo mtu anafaa au anaweza akazisoma wakati akitawadha.
Naam.
Tunaanza kwanza kabisa, unapoyatazama yale maji kabla haujaanza kufanya nini, kutawadha, kuna ni mustahab au ni sunna kusema maneno yafuatayo: Bismillah wa billah alhamdulillahi alladhi ja'ala almaa tahuran wa lam yaj'alhu najisan, kwamba unaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameyajalia yale maji kwamba ni tahara, ni masafi yani, na hakuyajalia kwamba ni najisi.
Kushika udhu. Naam. Mashallah. Naam.
Yale maji ambayo unataka kufanya nini, unataka kutawadha, unapoyaangalia yale maji.
Naam. Naam.
Step ya pili ni kwamba wakati unapoosha mikono, ile vitanga vya mikono, ile sunna tuliyozungumza, unapoosha vitanga vya mikono vile, ile sunna.
Ndio. Naam. Ndio.
Ni sunna kusema maneno yafuatayo: Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, kwamba ewe Mwenyezi Mungu, naomba unijalie mimi niwe ni watu ni katika miongoni mwa watu wenye kutubu, wenye kuomba msamaha, na vile vile unijalie niwe ni katika watu wenye kujisafisha.
Mutatahirin. Naam. Naam.
Usafi hapa ni kwa maana pana, kuna usafi wa mwili, kuna usafi wa nguo, na kuna usafi wa moyo pia, kuna usafi wa matendo, kuna usafi wa nia.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu pale uko kwenye miongoni mwa vitendo vya kufanya usafi, kufanya tahara. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie miongoni mwa uwe katika miongoni mwa watu wanaofanya nini, wanaotubia, na vile vile akujalie uwe miongoni mwa watu wenye kujisafisha.
Ndio. Naam. Ndio. Mashallah.
Unaposukutua, suna ile ya kusukutua ambayo tulizungumzia, maneno haya ni mustahab kuyasema au ni sunna kuyasema: Allahumma lakini hujjati yauma alqaq wa atlik lisani bidhikraka, kwamba ewe Mwenyezi Mungu nifundishe majibu sahihi siku nitakayokutana na wewe.
Ndio. Mashallah.
Ewe Mwenyezi Mungu, ilaqini inatokana na talqin. Tunapoweka maiti kwenye kaburi huwa kuna kitu kinasomwa inaitwa talqin. Ile talqin na vitu ambavyo ataulizwa na malaika, yule malaika kwamba man rabbuka, man kitabuka, man kiblatuka, vitu kama hivyo, na kuna majibu yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unamuomba Mwenyezi Mungu kwamba akufunze majibu sahihi ambayo utamjibu yaliyo sahihi siku utakayokutana nayo.
Naam. Ndio. Naam.
Hapo ni wakati unapofanya nini? Unaposukutua, unapotia maji mdomoni.
Ndio. Mashallah.
Wakati unapopandisha maji puani, inaitwa istinshaq, kupandisha maji puani, maneno haya ni sunna kuyasema: Allahumma la tuharrim alayya riha aljanna waj'alni mimman yashumu rihaha wa rauhaha wa tibaha, kwamba ewe Mwenyezi Mungu usiniharamishie harufu ya peponi na unijalie niwe ni miongoni mwa mwenye kuinusa ile harufu ya peponi na pia na manukato ya peponi.
Mashallah. Mashallah.
Unijalie hilo, niwe peponi, lakini pia niweze kufanya nini? Kuihisi ile harufu ya peponi, sababu unaweza kuwa peponi lakini usihisi harufu.
Bwana.
Unajua pepo ziko daraja tofauti tofauti, kama sehemu yake, daraja tofauti tofauti.
Sasa utakuja utasikia mwingine anaambiwa kuna mwingine hata hiyo harufu ya pepo hatawahi isikia. Nusia.
Hayo ni maneno ya Kiswahili.
Naam.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba pepo ziko daraja tofauti tofauti. Kwa hivyo unaomba kwamba Mwenyezi Mungu, Na ndio maana kuna Jannat Firdaus na pepo tofauti tofauti ambazo zimetajwa, na kila pepo utakuta ina mambo yake kutokana na amali zako.
Ndiyo. Naam.
Kama wewe ni shahidi kwa mfano, pepo yako iko na vitu kadha wa kadha.
Mm.
Kama wewe labda ni alim, kuna pepo yako iko na vitu kadha wa kadha. Sasa hapo unaomba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuharamishie ile harufu nzuri, ile harufu nzuri ya wapi?
Mm.
Ya peponi.
Naam.
Unapoosha uso sasa, umefika katika mambo ya wajibu ya udhu sasa, ambao tunaanza na uso.
Mm. Ndiyo.
Unapoosha uso kuna maneno haya ambayo ni mustahabu au ni sunna kuyasema. Yanasema, Allahumma bayyid wajhi yawma taswaddu alwujuh wala tusawwid wajhi yawma tabyaddu alwujuh, kwamba ewe Mwenyezi Mungu ung'arishe uso wangu, ufanye uso wangu uwe wenye nuru, ufanye uso wangu uwe ni mweupe, siku ambayo utakapozidhalilisha nyuso, nyuso zitakapokuwa nyeusi siku ya Kiyama. Na ewe Mwenyezi Mungu usiufanye uso wangu mweusi siku ambayo utazifanya nyuso kuwa nyeupe au kuzifanya nyuso kuwa na nuru.
Subhana.
Hapo unapoosha uso ni sunna kutamka maneno haya.
Mm.
Unapoosha mkono wa kulia kuna maneno yafuatayo ambayo ni mustahabu kuyasema.
Ndiyo.
Sema, Allahumma a'tini kitabi biyamini wal khulda fil jinani biyasari wahasibni hisaban yasira, kwamba ewe Mwenyezi Mungu nipatie kitabu changu kwa kupitia mkono wa kuume au wa kulia, wal khulda fil jinani, na unipe hati ya kuishi peponi milele,
Wa kulia. Naam. Naam. Mashallah.
na hesabu yangu uifanye kuwa ni nyepesi. Haya ndiyo maneno ambayo, kwa sababu kama katika Qur'an inavyosema kwamba ambaye atakayepewa kitabu kupitia mkono wake wa kuume ataenda kwa watu wake akiwa ana furaha, ana bashasha.
Mm. Naam. Naam.
Lakini ikiwa ni mkono wa kushoto, hapo kuna tatizo kama tutakavyoona hapo mbele.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo hapo ni ukiwa unaosha mkono wako wa kulia, unaanza kumwaga maji kutoka kwenye kifundo hiki.
Wa kulia. Mm. Ndiyo.
Sa unapoosha mkono wa kushoto kuna dua maalum ambayo inasema Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala min warai dhahri wala taj'alha maghlulatan ila unqi wa a'udhu bika min muqatta'ati niran, kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikupatie kitabu chako kwa mkono wa kushoto wala kupitia mgongoni, sababu katika Qur'an imeelezewa kwamba waliokhasirika ni watu gani?
Wa kushoto.
Wale wenye kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto watasema fayakulu ya laitani lam uta kitabia, watasema ole wangu, laiti nisingepewa kabisa kitabu changu, wala nisingejua yale ambayo yako kwenye hiki kitabu.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujalie miongoni mwa wale atakaowapa vitabu kwa mkono wa kushoto wala nyuma ya mgongo, kwa sababu pia katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura, yani yule atakayepewa kitabu chake kupitia mgongoni kwake atafanya nini?
Wa kushoto. Nyuma ya mgongo. Mm.
Ataitikia kwamba atakuwa anateketea. So namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifanye nini? Asikujalie miongoni mwa hawa watu wenye kupewa aidha kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo.
Naam. Mkono wa kushoto ama nyuma ya mgongo. Naam.
Unapopaka kichwani, kuna maneno yafuatayo ambayo ni sunna kuyasema.
Mm. Mm.
Anasema Allahumma ghashini rahmatak wa barakatik, kwamba ewe Mwenyezi Mungu nifunike, ewe Mwenyezi Mungu nifunike na rehema zako na baraka zako.
Na rehema na baraka. Naam.
Yaani katika maisha yangu ewe Mwenyezi Mungu naomba unifunike na nini? Na rehema zako, kwa sababu tunahitajia rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunateleza sana, tunateleza sana, na ni rehema ya Mwenyezi Mungu ambayo itakayotusaidia.
Kweli sana. Naam. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kama vile katika aya ya kwanza kabisa ya Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Kwa hiyo matendo yetu tu peke yetu yale ambayo yanatufanya hayawezi kutuokoa bila ya rehema ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Maisha yetu hapa duniani pia bila rehema ya Mwenyezi Mungu hayawezi kwenda. Kwa mfano kidogo tu, kwa mfano maisha yetu ya kila siku hayaendi kwa mahesabu yetu yale ambayo tunayapiga.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna wakati unapiga mahesabu unafika mwisho, unafika mwisho basi.
Hayaingiliani mpaka nabidi kichwa unasema basi mimi hapa ilipofikia.
Lakini cha ajabu ni kwamba ukiamka, ukipambazuka, kunatokea sababu ambayo utapata sahali, utapata afadhali.
Ndiyo.
Hizo ndio rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, mashallah.
Unapoosha, unapopaka miguu ya mwisho hii, unasoma dua hii, ni sunna kusoma dua hii: Allahumma thabbitni ala sirati yawma tazillu al-aqdamu waj'al sa'yi fima yurdhika anni ya dhal jalali wal ikram.
Paka miguu. Ndiyo.
Unamwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, naomba uthibitishe, yani usinifanye siku ya Kiyama kuna ile njia inaitwa sirat, usifanye mguu wangu uteleze, usifanye mguu wangu fanye nini, uteleze, ambao siku hiyo miguu itateleza, nyayo zitateleza siku hiyo na kuanguka motoni.
Ndiyo. Utele. Naam. Naam.
Lakini unamuomba Mwenyezi Mungu unapopaka miguu kwamba asikufanye miongoni mwa wale ambao nyayo zao au miguu yao itateleza na kuanguka motoni, bali uweze kupita na kuelekea wapi?
Ndiyo.
Kuelekea peponi.
Mashallah.
Kwa hivyo haya ndio dua ambazo ni mustahabu, ambazo ni sunna kuzisoma wakati unapofanya wudhu.
Mashallah.
Kwa hivyo kwa msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukarudi katika vitabu, unaweza ukayaandika haya maneno ukayaweka sehemu ambayo unatawadha, ili ukiwa unatawadha, kwa sababu si rahisi kuyahifadhi yote haya, lakini
Ndiyo. Ama mtu anaamua tu, yani siku moja anaamua mimi acha nihifadhi moja, unajikuta pole pole tu unakuta yote umeweza kuhifadhi.
mazoea, unajipa mazoea ya kuhifadhi, unakuta baada ya muda mchache unakuwa umehifadhi yote.
Ndiyo.
Kwa hivyo hizi kwa ufupi ndio dua ambazo ni sunna kuzisoma wakati unatawadha.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Sheikh. Mimi binafsi pia nimeweza kufaidika na naamini pia mimi nitaanza polepole angalau kufahamu dua moja hadi nyingine, angalau anakuambia sunna pia inasaidia upande wake. Naam, shukran sana Sheikh kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki na kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kufaidika na awamu hii na atakuwa ameweza kufaidika na mada hii ya leo ambayo imekuwa na faida sio kwangu tu, naamini pia kwa mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama. Shukran sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Khamis umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala zima la udhu na pia dua. Na naamini mpenzi mtazamaji utaweza kuyatilia maanani na utafanya bidii kuweza kujikakamua, kuweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na dini, kwa sababu kila siku unasoma, kila siku unasoma, wanakuambia elimu ni bahari, na usingoje tu kila saa kuweza kupewa information na mtu yoyote, bali pia unaweza kujituma mpenzi mtazamaji na kuweza kusoma zaidi na zaidi. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.